Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, Bukombe imekuwa imara zaidi katika sekta ya afya. Ina jumla ya vituo 21 vya kutolea huduma za afya vinavyomilikiwa na serikali, watu binafsi na mashirika ya dini. Na kama unavyosema, mpango wa maendeleo ya afya ya msingi unaelekeza kuwa katika kila kijiji kiwe na zahanati. Na Bukombe imepiga hatua kuhakikisha huduma za afya zinapatikana kwa urahisi.
Huduma ambazo kwa sasa zinapatikana katika hospitali yetu ya wilaya, wakati huo zilikuwa haziwezi kupatikana. Kwa hiyo mtu alilazimika kujigharimia kusafiri, lakini baada ya kufanya majengo kuwa ya kutosha na huduma kupanuliwa, imesaidia sana watu kiuchumi. Sasa unatumia gharama kidogo kuliko mwanzoni.
Inatupa kwa kweli hamasa sana. Tuna enjoy, tuna furahi kifupi. Kwa sababu huduma zinapokuwepo karibu, hata ile ukipata shida usiku, shida yote ile, pengine mtoto au mama, yani vyovyote vile. Kwa hiyo inakuwa ni vyepesi kuipata huduma kwa haraka.
Ninaishukuru sana serikali, imefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye idara ya afya, na sisi kama wataalamu wajibu wetu sasa ni kutoa huo utaalamu wetu tulionao kuhakikisha wananchi wanapata huduma ambazo zinaenda sambamba na uboreshaji mkubwa ambao serikali yetu imeufanya.
Katika utawala uliotukuka chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, yamefanyika mageuzi makubwa sana katika kuboresha huduma za afya kwenye wilaya ya Bukombe, na pia maboresho yakiwa yanaendelea. Mpaka sasa jumla ya vijiji 42 vinaendelea na mchakato wa ukamilishaji wa zahanati hizo zikiwa katika hatua mbalimbali, huku vijiji vitatu vikiwa katika hatua za utambuzi wa maeneo ya ujenzi wa zahanati.
Kwa kweli niseme katika kipindi hiki toka mwaka 2021 kuja hadi sasa kwenye serikali ya awamu ya sita, fedha nyingi sana tumepata za kufanya maendeleo kwenye wilaya yetu.
Mheshimiwa amekuwa daraja kubwa kwetu. Tukiwa na changamoto yoyote, kwanza ni mtu ambaye anafikika kirahisi, unaweza kumfikia na kumpa changamoto na anazifanyia kazi. Anavyosema kwamba sisi, unajua Bukombe tuna kauli mbiu ya kusema na kutenda, it's not a joke. Yaani anasema na anafanyia kazi vitu na mnaviona matokeo yake.
Kiongozi makini ni mwenye kutenda zaidi ya kuzungumza, na huyu ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kiongozi anayebeba maono ya taifa la Tanzania, kiongozi mwenye tamaa ya kuwahudumia wananchi na kuona wanakuwa kiuchumi. Bila shaka huyu ndiye mwenye kufaa kuwa kiongozi.
Rais wetu si mtu ambaye ana mihemko ya kusema. Kwa nini? Kwa sababu ameamua kwamba kazi iseme zaidi kuliko yeye, na yeye atatue changamoto za watu. Na mimi ningetamani hivyo kwamba katika nafasi ambayo Mungu amenipa ya kuwa kiongozi, basi iwe nafasi ya kutatua shida za watu, kuwafanya watu waamini kuwa katika mikono yangu kunaweza kukatokea suluhu hata kama ni kidogo, na kwamba katika fikra zangu ninaweza kutoa mchango wa kusababisha suluhu itokee kwenye tatizo fulani. Na kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kuwashukuru sana wananchi wa Bukombe kwenye kata zote 17, mmoja kwa ushirikiano wanaonipa na kwa maombi yao wanaoniombea wakati nikitekeleza majukumu yangu. Na mimi naamini kuwa tutaijenga pamoja Bukombe yetu ili tupate Bukombe iliyo nzuri zaidi kuliko tulioikuta sisi, watoto wetu wakute Bukombe bora zaidi kuliko tulioikuta sisi, na hayo ndio matamanio yangu.